Umekamatwa na mapepo. Dalili za kuonyesha kwamba unaishi chini ya mapepo. Dalili za kuonyesha kwamba unaishi chini ya kifungo cha mapepo. Haleluya, haleluya. Kuna dalili ambazo zikionekana, wewe ambaye umejua hii siri, unajua kwamba umekamatwa na ni vizuri uingie kwa maombi ya kuvunja na kubomoa. Haleluya, haleluya. Kwa haraka nataka nikupeleke ujue mapepo ni nini. Haleluya. Mapepo ni nini, ama tabia za mapepo. Haleluya. Maana mapepo yana tabia zao. Usipojua siri za adui yako ambaye ni mapepo, hutaweza kumpiga. Haleluya. Kwa hivyo lazima ujue tabia zao ni gani. Tabia ya kwanza ya mapepo ni kwamba wao ni wajanja. Haleluya. Wana akili, ni wajanja. Haleluya. Nisomee Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Maandiko inasema kwamba nyoka alikuwa ni mjanja kuliko wanyama wote. Haleluya. Nyoka alikuwa ni mjanja kuliko wanyama wote ambao Mungu alikuwa amewaumba. Kwa hivyo silaha moja ya mapepo ni kwamba ni wajanja. Haleluya. Ni wajanja, wana akili nyingi. Haleluya. Lakini sisi tumezaliwa na roho ya Mungu, tuko na akili zaidi ya wale mapepo. Haleluya. Maanake nilikufundisha nikakwambia mapepo ni roho. Haleluya. Na roho haina mwili. Roho inatafuta, lazima itafute mwili ambao itaingilia. Kwa hivyo yule pepo alitafuta mnyama ambaye ataingia amdanganye Hawa, akapitia kwa nyoka. Na yule pepo alitafuta mnyama ambaye ni mwerevu kuliko wanyama wote. Haleluya. Nyoka akiwa anataka kuuma, anakimbia kando kando, alafu anakuzunguka, alafu anakuuma bila kujua. Haleluya. Nyoka akitaka kuuma utamtafuta, atakimbia ajifiche kwa manyasi. Ni mjanja. Wakati unamtafuta ndio anakuuma. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tabia ya kwanza ya mapepo ni kwamba wana ujanja. Haleluya.
Amen.
Kama ni pepo ya najis, kama ni pepo ya ukahaba, ina ujanja, itatafuta mwanamke ambaye ni mzuri na itaingia kwa huyo mwanamke na atakuja na utaharibu ndoa yako. Itatumia kijana na atakuja, itavaa yule kijana, ile pepo ya najis, na itakuja na itaharibu ndoa yako. Isomee inasemaje maandiko?
Mwanzo 3 mstari ule wa kwanza unasema,
Naam.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyofanya Bwana Mungu.
Basi ndio Ndio.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu.
Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Haleluya. Jambo la pili kuhusu mapepo, andika, wanajua maandiko. Mapepo, ufalme wa giza, ufalme wa mapepo unajua neno. Wewe ndio hujui neno. Yule nyoka akawa anamwambia mwanamke, ati mliambiwa. Alisoma wapi? Alisoma hayo maandiko wapi? Iliandikwa nini? Soma Mwanzo 2:16. Hapo ndio yule nyoka alikuwa anasoma.
Mwanzo 2:16.
Hapo ndio huyo nyoka alikuwa anasoma ati Mungu alisema, akawa anasoma maandiko. Soma.
Bwana Mungu akamwagiza huyu
Ati mliambiwa. Haleluya. Kwa hivyo alikuwa anamwambia ati mliambiwa, lakini akawa anasoma aya ambayo ni Mwanzo 2:16. Ehe, ati
Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Naam. Ndio.
17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile.
Kwa hivyo shetani ni mwerevu, alikuwa anajua kile waliambiwa. Anakuja anasema ati mliambiwa, ati Mungu aliwaambia. Haleluya. Mathayo 4 Nimekwambia pepo anajua maandiko. Mathayo 4, wakamwambia Yesu, kama we ni mwana wa Mungu, badilisha mkate, badilisha jiwe iliyo mkate. Kama we ni mwana wa Mungu, jirushe na Mungu atatuma malaika akupokee. Haleluya. Alikuwa anasoma maandiko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matendo ya Mitume 4, nisomee haraka haraka. Haraka.
Matendo ya Mitume 4 ngapi?
Anzia 1.
Inasema,
Naam.
hata walipokuwa wakisema na watu, wale makuhani na Matendo ya Mitume
Hiyo ni Mathayo ngapi hiyo? Mathayo 4. Mathayo 4. Halo. Bado ni nyoka, bado ni ibilisi, ni huyo nyoka. Haleluya. Anajua maandiko. Kwa hivyo kabla ujue zile dalili za kuonyesha kwamba uko chini ya mapepo, lazima ujue vile utapambana nayo. Lazima uwe na neno ndio upambane na huyo pepo. Halo. Wewe ambao unasikiza neno sahihi, kama kuna mapepo yalikukamata, uanze kukombolewa. Uanze kukombolewa. Maana neno ni silaha. Nisomee
4 ngapi?
1. Anzia.
Inasema, kisha Yesu aliyopandisha na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Naam. Ndio.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Naam.
Mwisho akaona njaa.
Ndio.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
Ndio. Ndio.
Naye akajibu akasema, imeandikwa tu.
Imeandikwa. Utamshinda kwa neno. Yale alikuwa anamwambia, kuna mahali inasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno la Mungu. Haleluya.